Unatoroka ukienda wapi wewe?
Mi naitwa Musimi Mutesia.
Kia zetu na wewe yako unakimbia na kuja hapa.
Hata kama sijaona hizo mada, Bwana Spika, ningetaka kuongelea mada mbili bado, lakini sioni mada ziko wapi.
Usiongelee mada yako kama uelewi hizo.
Ken beba mali.
Naona kuna mada hapa inasema Daktari Stephen Kalonzo Musyoka hakuenda kwa meeting,
Anakutibika.
na kweli ile bipartisan haikuwa vile ingekuwa. Watu wa Azimio na washukuru sana wakiongozwa na Engineer Raila Amolo Odinga na Bwana Uhuru Kenyatta na wale viongozi wengine ambao wako na akili sana.
Best president sio mwana bwana Uhuru Kenyatta.
Walimweka Daktari Stephen Kalonzo Musyoka pale wakijua kweli Kalonzo hana comparison pale. Kwanza Kalonzo ni rais. Sasa rais angeenda kuongea nini na Ichung'wah? Angeenda kuongea nini sijui na watu wanaitwa Cheruiyot? Yule jamaa hana comparison pale. Yeye ni daktari kwanza, daktari tena ni wakili mwenye akili. Anaelewa bipartisan ni nini na anajua nini ambacho kinaendelea hapa Kenya. Unabona huyu jamaa anaitwa Ruto, manake mimi sijawahi kubali kama ni rais. Ruto akitembea pahali pote ambao anatembea anasema kuna mambo ambayo hawezi yakaongelelewa pale katika bipartisan. Sasa mimi nashindwa. Yeye mwenyewe anataka mambo yake ambayo ameleta pale na Ichung'wah ndio yataongelelewa. Lakini maneno ambayo sisi wananchi yanatuuma, ambayo tumeyapitisha kwa viongozi wetu wa Azimio, ambayo lazima yaongelelewe pale, anasema hataongelewa. Kwanza ameongea akasema kwamba ati hatutaongea kuhusu gharama ya maisha, ambayo ni kitu ambacho kinaniuma mimi na kinakuuma wewe mwananchi wa kawaida. Sasa kama hicho si kitu cha kuongelelea, nini ambacho Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, wakili mwenye akili, anaweza kwenda kuongelea pale? Namba 2, wanasema ati uchaguzi uliisha mwaka uliopita, na sisi tunasema lazima server ifunguliwe tujue ukweli uko vipi. Sasa kama hakuna kuongelea maneno ya server, nini tena ambacho tunaenda kuongelea pale? Ati tuongelee mambo ambayo wao wanataka wao wenyewe. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka ako na uzito, na si ati ameanza kuwa na uzito. Yule jamaa ni rais, and come 2027, believe you me, huyu jamaa ndiye tutaapisha kama rais wa hii Kenya hii, na mabadiliko yatakuwa, na tutakuwa pale na Daktari Engineer Raila Amolo Odinga na wale viongozi wengine, na hii Kenya itaenda vizuri sana. Kule kulia ambako tunalia saa hii, hakuna mwananchi atakuwa analia tena. Kwa hivyo nasema Kalonzo si ati ndio anaanza kuwa na uzito. Kalonzo yeye ni mzito, na ukweli hayataendelea kama yale mambo ambayo sisi kama wanaazimio na mwananchi wa kawaida ambaye anataka hayataongelelewa. Kalonzo hataenda na bado haitaendelea. Bwana Spika, niongezee tu dakika moja.
30 seconds, si dakika moja.
Asante. Hiyo 30 seconds. Ati nasikia Ruto alienda wapi akapeleka nyama huko na mchele huko Central.
Central.
Akaenda huko kwa Simba Arati hakuna kitu alipeleka. Sijui siku ingine aende wapi hakuna kitu atapeleka. Haina shida, watu wangu, sijui kwa nini shida iko wapi. Gachagua mwenyewe aliongea hii maneno. Na hao jamaa wanangoja tu wapewe mchele na waambie walilipwa. Kwa hivyo Simba Arati na watu wa Kisii, msikuwe na shida kama hamkuletewa chakula. Yaonyesha nyinyi ni wakulima na mnaweza jimudu kwa hali yenu. Watu wa Western, hata kama mkose kuletewa ugali, si mnakula? Kwa nini kwa ati rais akija ndiye anawaletea chakula? Watu wajimudu kwa chochote ambacho wanafanya. Bwana Spika, hata kama umene.
Sawa, asante, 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 asante.